Habari gani ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, poleni kwa yote yanayotokea yanayoendelea kwenye nchi yetu. Hatuna nchi nyingine zaidi ya hii, tunayo nchi moja tu, ni Tanzania. Tutaendelea kuishi hapa, tutaendelea kuisemea nchi yetu na tutaendelea kupigania haki za kiraia zote ambazo tunadhani ni zinasiginwa na serikali ya CCM. Sisi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupitia makamu mwenyekiti wa chama chetu John Wegesa Suguta Heche alitangaza wiki ya mashujaa wa demokrasia Tanzania na kilele chake kinafanyika tarehe 7 ambayo ndo kesho. Tunaita wiki ya mashujaa wa demokrasia Tanzania. Sisi Chadema tulitangaza wiki hiyo itaanza tarehe 1 Septemba mpaka tarehe 7 Septemba. Ni wiki nzima kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa ambao wametoa jasho lao, damu yao, nguvu zao, ni marehemu kwa sasa, aidha kwa kuuawa, aidha kwa kufariki natural death na kadhalika, lakini nguvu yao ipo kwenye demokrasia, damu yao ipo kwenye demokrasia na damu yao na jasho lao ipo kwenye demokrasia. Kwa hiyo sisi tunawakumbuka kwa wiki nzima tarehe 1 Septemba mpaka tarehe 7 Septemba ambapo kilele chake ni siku ya kesho. Siku hiyo maalum tarehe 7 tumeitenga kwa sababu moja kubwa sana. Mwenyekiti wetu wa chama taifa Tundu Antiphas Mughwai Lissu tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017 Dodoma alinusurika kuuawa baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao yeye mwenyewe ameshawataja ni watu gani ambao mpaka sasa hawajachukuliwa hatua za kisheria. Sasa siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 9 tumeamua kuiweka maalum kwa ajili ya kumbukumbu ya kuwakumbuka mashujaa mbalimbali kwa kidemokrasia kwenye nchi yetu. Lakini pia siku hiyo ni siku ambayo mwili wa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Mzee Ali Mohamed Kibao mwili wake ulipatikana baada ya kutekwa na watu wenye silaha mwaka 2024. Katika matukio yote hayo mawili upelelezi tumeendelea kusikia unafanyika, lakini matokeo yake hatuja kupata mpaka sasa, kwa sababu sisi hatuna vyombo vya kuchunguza, hatuna vyombo vya kuweza kuchukua hatua za kisheria kwa watu hao waliofanya matukio kama hayo. Nguvu yetu tumeamua kuielekeza kuwakumbuka watu wetu ambao wamepitia mambo kama hayo waliopitia Mheshimiwa Lissu na wengine, kwa kuweka wiki ya mashujaa ambayo tunataka tuiadhimishe tarehe 7 mwezi wa 9. Chadema sisi tutafanya baraza la mtandaoni. Tumekuwa tunafanya matukio kama haya baraza la mtandaoni. Tarehe 2 mwezi Septemba tumefanya baraza kubwa sana la mtandaoni ambapo mijadala mbalimbali ya kidemokrasia ya kisiasa ilifanyika. Sasa kwa mwanachama yote wa Chadema, mwananchi wa Tanzania ambaye anaunga mkono harakati, anapigania haki za kidemokrasia, sisi Chadema tarehe 7 mwezi wa 9 ambao ni kesho, bendera za chama chetu tutaungana pamoja na watu wengine wote, bendera za chama chetu zitapepea nusu mlingoti nchi nzima. Hii ni kuwakumbuka wanachama wetu na wapigania demokrasia waliofungwa magereza, waliotekwa, waliopotezwa na hata kuuawa wakipigania hiyo haki ya kidemokrasia kwenye nchi yetu. Shughuli hiyo itaenda sambamba na ibada maalum kwa ajili ya watu hao, mijadala ya kisiasa na majadiliano mbalimbali yanayohusu haki za kidemokrasia, utawala bora na mijadala mbalimbali ya kisiasa. Sasa sisi Chadema kitaifa tutaadhimisha usiku Tanganyika Law Society hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wote wafike kwenye jengo lile la chama cha wanasheria wa Tanganyika tuweze kujadiliana tu kuhusu mustakabali wa kisiasa wa nchi yetu. Hii ni nchi yetu na hatuna nchi nyingine ya kuweza kwenda kuhamia, kuishi huko, hata kama tutaenda uhamishoni, lakini hii ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Watoto wetu wanatakiwa waikute nchi salama kwa ajili ya wao kuishi na kufanya shughuli zao za maisha yao kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Kila mtu anaweza akaamua kuvaa picha ya mtu ambaye anadhani ni shujaa wake ambaye amemfanya yeye kupenda siasa au kuwa mwanachama wa Chadema. Sisi wengine, kwa mfano mimi nimejiunga na Chadema mwaka 2005 mwezi wa 8 mwaka 2005. Ni takriban miaka 20 iliyopita. Na sisi pale, mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Tarime. Mwaka 2005 Chacha Zakayo Wangwe ndiye alitufanya sisi wengi, vijana wengi sana kipindi kile tukajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Alikuwa ni diwani wa kata ya Tarime mjini, ambayo kipindi hiko ilikuwa haijagawanywa, ambayo baadaye 2015 iligawanywa kupatikana kata kadhaa ambazo ni kata ya Serengeti, Sabasaba na kata zingine kama tatu pale. Sasa 2005 mimi ndio nilijiunga rasmi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini aliyesababisha sana nikajiunga na chama hiki ni marehemu Chacha Zakayo Wangwe ambaye alifariki mwaka 2008 kwa ajali ya gari pale Kibaigwa Dodoma, panda mbili nafikiri Dodoma, akiwa anakwenda kwenye shughuli zake za kibunge. Kipindi kile tulikuwa hatuna hata fedha ya kufanya kampeni. Tulikuwa tunapita kwenye maduka mbalimbali ya watu mbalimbali tunachangisha fedha kwa ajili ya kufanya kampeni. Chacha Wangwe alikuwa hana hata fedha ya kuweza kuweka mafuta, hakuwa hata na gari. Alikuwa mgombea ambaye hata gari ilibidi, nakumbuka 2005 ile umoja wa Wakurya wanaokaa Dar es Salaam, kama sijakosea, kwa hiyo Totacha walimsaidia gari ya kufanya kampeni, fuso kubwa sana na dereva. Kwa hiyo ile gari haina mafuta, kwa hiyo inabidi tupite asubuhi tuchangishe fedha za mafuta kujaza kwenye ile fuso, na gari nyingine imepata kadhaa ambazo tunakwenda kupambana na mtu ambaye alikuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita. Kisieri Werema Chambili alikuwa mgombea wa CCM. Kwa hiyo 2005 ile tukapata hamasa kubwa sana kwa sababu ile Kisieri Werema Chambili ameshasema kwamba ile jimbo yeye watatawala yeye na familia yake, akichoka yeye kama vile ni tawala za kifalme. Akitoka yeye atatawala mtoto wake, mke wake na nini na nini. Sisi tukasema sasa tutakuonesha. Kwa hiyo 2005, 2004 Chacha Zakayo Wangwe akiwa diwani wa kata ya Tarime mjini alifungwa gerezani, alihukumiwa kesi pale, na nakumbuka kipindi cha mkuu wa wilaya alikuwa Pasco Mabiti. Alimlalamikia kwamba ameongoza maandamano na vurugu za kuweza kuvunja vibanda vya sungusungu pale stendi. Kwa hiyo akashtakiwa, akahukumiwa kutumikia kifungo. Kwa hiyo akiwa gerezani, akiwa ni diwani wa Tarime mjini kupitia NCCR Mageuzi, Tundu Lissu akapita, akawa anapita nchi nzima kutetea haki za watu mbalimbali waliofungwa, hawajapata msaada wa kisheria na nini, akafika Tarime. Kwa hiyo kwenye moja ya mikutano yake tukamwambia sisi hatuna diwani, diwani wetu kafungwa, yuko gerezani. Nani kafungwa vipi? Sasa tukamwambia bana alisingiziwa amevunja vibanda vya sungusungu. Kwa hiyo Lissu akaacha ziara yake kwenda kuzunguka na ziara zake zingine, akaamua kubaki Tarime, akasema huyu nitamsaidia diwani mpaka apatikane. Lakini alikuwa Lissu hapo hakuwa mwanachama wa NCCR, akasema nitawasaidieni. Kwa hiyo akatusaidia pale, tukapata diwani wetu ambaye ni Chacha Zakayo Wangwe kupitia NCCR. Kesi ikaitwa mahakama, akakata rufaa, ikaitwa mahakamani, mashahidi wakaja wa serikali. Lissu akawagaragaza pale, tukapata diwani wetu akatoka. Alivyotoka akasema hawezi kuendelea kuwa mwanachama wa NCCR tena. Na ukizingatia hapo mwenyekiti wake ambaye ni James Mbatia alishatoka akasema hawezi kumsaidia mtu ambaye ni muhuni, ameamua kugombana na serikali kipindi hicho. Kwa hiyo sisi tukaichukia sana NCCR kipindi kile pale Tarime. Tukawa hatuna option. Mind you, Tarime Chadema ilikuwa kubwa sana kipindi hicho 2005, miaka 20 iliyopita. Kwa sababu hata kuunda, nitakupa story moja mbele kidogo muda ukipatikana. Kwa hiyo alipotoka Chacha Wangwe tukafanya maandamano makubwa sana, tukampokea akajiunga na Chadema. Baada ya pale ikaja story ya ubunge hapo, kugombea ubunge, akagombea ubunge wa jimbo la Tarime kabla haijagawanywa kuwa Tarime mjini na Tarime vijijini, ilikuwa jimbo moja. Akagombea na udiwani kata ya Tarime. Kwa hiyo akawa mgombea udiwani kata ya Tarime mjini na jimbo na mgombea ubunge jimbo la Tarime. Na kipindi kile akashinda. Nafikiri mgombea wa CCM alikuwa ndio mgombea wa CCM alikuwa Kisieri Werema Chambili kwenye ubunge. Akashinda. Tukaenda kwenye uchaguzi akashinda ubunge, akashinda na udiwani 2005. Kwa hiyo tukapata mbunge wa Chadema kwa mara ya kwanza kwenye jimbo letu la Tarime mjini. Baada ya pale the rest is history. Akaja 2000 na akafariki 2008, tukapata mbunge mwingine ambaye kwenye uchaguzi mdogo 2008 ni Charles Mwera Nyanguru. 2010 kidogo ndo akatupora pale. Mgombea alikuwa ni huyu Mwita Mwikwabe Waitara. Mambo ya kipumbavu alitokea hapo.
Tukamchangia mpaka hela za kwenda kufungua kesi, akufungua kesi ile Waitara. 2015 jimbo likagawanywa, Tarime mjini akashinda Esther Matiko, Tarime vijijini akashinda John Heche. Kwa hiyo sisi wakazi wa wilaya ya Tarime, Chacha Zakayo Wangwe alikuwa ni role model wetu wa kisiasa. Alitufanya tukajiunga na siasa kipindi hicho 2005. Lakini Chadema ilikuwa ndogo sana kipindi kile 2005. Hata kutengeneza kamati tendaji ilikuwa mnaomba watu, mnapita barabarani mnaomba watu, bana tutengeneze kamati tendaji, njoo tunakuomba. Mtu anakataa, mume wangu hawezi kukubali. Nitaonekanaje? CCM serikali itanishangaa. Lakini leo Chadema kila mtu anagombana, anapambana kutafuta nafasi ya kujiunga na Chadema kwa sababu chama kimekuwa kikubwa sana, na hawa ni watu waliokifanya chama chetu kimekuwa kikubwa sana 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 kwenye ardhi ya Tarime. Kwa hiyo mimi role model wangu mkubwa kabisa wa kwanza ni Chacha Zakayo Wangwe, na wanafuata wengine wengi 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 sana hapo nyuma, kina Tundu Lissu, kina Alphonse Chemu Mawazo, kina Mohamed Mtoi na wengine na wengine na wengine wengi sana. Kwa hiyo mimi naomba tujiunge pamoja kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa wetu siku ya kesho, popote ulipo, sali tuwaombe, lakini tukiwa tunakumbuka mwaka 2025, sisi msimamo wa chama chetu ni no reforms, no election. Asante sana, Mungu awabariki sana. We shall survive. We shall survive. Yeah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.